Mke wa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mama Zainab Kombo Shaib, amewataka viongozi wa ngazi mbalimbali kuwa na uzalendo wa kuwatembelea watoto yatima na wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuweza kuwasaidia katika mahitaji ya muhimu.
Jamani viongozi, hebu tupiteni hizi sehemu. Mimi nimejitolea na mwingine ajitolea aje tuangalie katika hayo mambo ambayo tunatakiwa tuyaangalie ni haya. Tuwasaidieni hawa watoto, ni vijana wetu, ni watoto wetu, ni jukumu letu kuwaangalia. Si kwa hili tu, hali ya mpaka pale wanapolala ni mtihani. Haiwezekani watoto watu wazima kama hawa hapa, mama yao akawa analala nao godoro moja. Ni hali inasikitisha kwa kweli.
Mama Zainab ameyasema hayo alipotembelea maeneo mbalimbali ya kulelea watoto yatima na wenye mahitaji maalum, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake chini ya taasisi ya Zayoth. Mama Zainab ametoa wito kwa wadau na wanajamii kutoka ndani na nje ya Tanzania kujitolea kusaidia mahitaji ya watoto hao ili waweze kupata huduma za muhimu za kibinadamu na waweze kuishi vyema kama binadamu wengine.
Jamani, hebu tuangalieni na hawa wenzetu. Mwisho wa siku hawa ndo tunahitaji sapoti kutoka kwao, sio? Huyu ni mama ambaye anajitoa, anapambana. Imenipa faraja kumuona ni mtu ambaye anajitoa katika kupambania hizi hali. Tunatakiwa Wazanzibari tumuunge mkono, Watanzania tumuunge mkono. Ni jukumu letu. Kwanza wanahitaji atilisi magodoro ya kulalia, wanahitaji hii nyumba japo chumba kimoja tukijengeni, hebu tuweke partition ya mama, baina ya mama na mtoto, waweze kulala tofauti.
Aidha, Mama Zainab amewataka watoto yatima na wenye mahitaji maalum kutoka kituo cha Faraja kilichopo Magomeni Unguja kutoa taarifa juu ya wale ambao wanawadhalilisha kutokana na hali zao.
Kwa hiyo mnatakiwa msome, muache mambo ya ajabu ajabu, mambo ya mitaani. Watoto siku hizi mnajua kuna watu wanaharibu watoto, sio? Hamtakiwi kuwa kimya ambapo litatokezea hali hiyo, kama ni jirani, kama ni nani, yoyote ambaye atakwambia kitu kibaya kwa kukuhukumu kwa kuwa tu wewe huna mzee, usisite kusema kwa viongozi au kwa majirani au kwa watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu hao watu serikali inawatafuta kwa bidii kubwa. Msiwanyamazie, msiwafichie, wasikupeni visenti mkakubali.
Watoto hao wana mahitaji makubwa yakiwemo makazi, malazi, chakula na mahitaji mengine ya msingi ikiwemo elimu, huku familia zao zikikosa uwezo wa kutoa huduma hizo.
Mie naomba mnisaidie kumhudumikia huyu mtoto, kumsaidia huduma, kumsomesha na sehemu ya kukaa.
Katika ziara hiyo, Mama Zainab alitembelea kituo cha watoto yatima kilichopo Magomeni Wanderers, familia ya watoto wanne walemavu akili iliyopo Kiboje, pamoja na familia ya mtoto mwenye ulemavu Mwera Pongwe, kwa lengo la kuwafariji na kutoa misaada mbalimbali ya chakula, sabuni, mahitaji mengine ya kifedha taslim kupitia jumuiya ya kuwasaidia watoto yatima na wenye mahitaji maalum ya Zayoth.